Zaidi ya asilimia 90 ya huduma zinazotolewa kwenye migodi ya madini nchini zinatolewa na Watanzania, huku vijana wakiaswa kutunza afya zao na kuepuka makundi hatarishi ili kuzifikia fursa zilizopo kwenye migodi. Hayo yamesemwa Oktoba 7 mwaka huu 2024 na Kaimu Katibu Mtendaji wa Tume ya Madini Mhandisi Ramadhani Lwamo wakati akimwakilisha Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde kwenye ufunguzi wa kongamano la mafunzo ya fursa katika sekta ya madini kwa vijana sambamba na umoja wa vijana wa migodini.
Taifa lolote lile ili liweze kuendelea linahitaji vijana. Vijana ndio sisi. Ili tuendelee na tufanye shughuli zetu kwa maendeleo yenye tija kwa taifa, tunatakiwa tuungane katika vikundi ili serikali iweze kufikisha huduma yake na msaada kwa vijana, na mwisho wa siku tuwe na maendeleo yenye tija. Sasa malengo yetu tunafikia vipi huko? Kwenye sekta ya madini kuna fursa nyingi. Kuna fursa katika uchimbaji, kuna fursa kwenye kufanya biashara ya madini, lakini kuna fursa vile vile kwenye local content au kutoa huduma kwa migodi na shughuli zote za uchimbaji wa madini. Wizara ya Madini kupitia Tume ya Madini imekuwa ni kinara kuhakikisha makundi yote ya Watanzania yanashiriki ipasavyo kwenye kuendeleza sekta ya madini. Imekuwa ikitoa leseni za uchimbaji wa madini, imekuwa ikitoa vibali au kuapprove zile local content kwa ajili ya kutoa huduma katika migodi, na kwa sasa hivi ni zaidi ya asilimia 90 kwa huduma ambazo zinatolewa katika migodi hapa nchini zinatolewa na Watanzania. Sasa fursa kama hizi mnaziona, na ili kuweza kuzifikia lazima tuwe katika makundi, na serikali kupitia vikundi vyetu itaweza kutusaidia kuweza kufikisha lengo la vijana na kukuza uchumi wa nchi kwa ujumla. Ndugu vijana, jambo kubwa la msingi katika kufikia ndoto zetu, cha kwanza kabisa ni tutunze afya zetu. Tunaweza tukawa na ndoto kubwa kupita kiasi, lakini kama afya zetu tutazichukulia kimzaamzaa, hatutofika katika malengo yetu. Jambo la pili, uaminifu. Tumeona kuna vikundi vingi sana vinakuja kuvurugika wakati jua linaanza kuchomoza. Umetoka kwenye shida, inafikia hatua wakati wa kuanza kupata faida, wanatokea baadhi wanaanza kuleta vurugu kwenye vikundi, mwisho wa siku vikundi vinavurugika. Sasa hatutaki vijana ambao mna ndoto kubwa ya kutufikisha kwenye vision 2030 ya maisha, madini ni maisha na utajiri, muwe ni watu wenye tamaa, kutokuaminiana, na mwisho wa siku msababishe migogoro ambayo haitokuwa na faida kwenu vijana pamoja na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo ninawaasa hapo kwenye afya pamoja na uaminifu. Serikali siku zote imetoa kipaumbele kwa vijana na itahakikisha inaendelea kutoa leseni za uchimbaji kwa vijana, kuhakikisha mnachimba madini ipasavyo, kwa sababu rasilimali hii ni yetu sisi sote. Ndugu vijana, naongea na mimi ni kijana kiasi, mnaweza mkaniangalia, lakini na mimi ni kijana kiasi. Ili tuweze kuendelea kama taifa, kuna vitu vya msingi ambavyo lazima tuvisimamie. Kuna swala la maliasili. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu ametujalia maliasili tunayo. Jambo la pili, ili kuendeleza hiyo maliasili lazima tuwe na uwezo wa kufanyia biashara, entrepreneurial capabilities. Ninaamini humu tunazo, na kama hatuna basi ni nafasi hii tuweze kutumia. Elimu inapatikana mahala popote, tunapopata fursa za ujasiriamali tujifunze. Na jambo la tatu ni uunganishaji wa hivyo vitu nilivyovitaja hapo juu. Linkage. Linkage tunafanyaje? Tunaweza kufanya kupitia biashara. Kuna wengine ambao mtakuwa na uwezo wa kuchimba, lakini sio wote ambao mtakuwa na uwezo wa kuchimba.
Kuna wengine wamejaliwa kufanya biashara, supplies, baruti au huduma nyingine yote zinazohitajika kwenye uchimbaji, na wengine watakuwa na uwezo kwa ajili ya kuchenjua dhahabu au madini ambayo yanapatikana. Kwa hiyo niwasihi vijana tuweze kugundua vipaji vyetu tulivyojaliwa na Mwenyezi Mungu, tuweze kuvitumia ipasavyo kuiendeleza nchi hii. Baada ya kusema masuala hayo machache, nichukue fursa hii kufungua rasmi kongamano hili. Ninawasihi tutulie, tusikilize, tuconcentrate kwenye mafunzo, na mwisho wa siku tunapotoka hapa tuwe na kitu ambacho tumekiweka akilini. Tujiepushe na vikundi ambavyo havina tija kwa taifa letu au mawazo mabaya ambayo hayana faida yoyote katika taifa hili. Taifa ni letu na litaendelezwa na vijana. Vijana wenyewe ndio sisi. Baada ya kusema hayo, nimefungua rasmi kongamano hili. Asanteni.
Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.